Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kweli pole huwa haina mwisho. Niendelee kusema poleni kwa kuwa bado hakuna familia inayobaki na furaha pale baba anapoondoka. Lakini kwa wengine alikuwa ni babu, wengine mjomba na wengine ni mtoto. Na kwa wengine sio tu kwamba alikuwa rais, wengine alikuwa baba. Nafikiri mnakumbuka miaka mingi nyuma nilisema mimi kama mtoto wa maskini kufika hapa nilipofika ni michango ya watu wengi sana. Na ndio maana wengine wanaweza kusema mbona kila mahala kuna kila mtu alishawahi kukushika. Maana yake mafanikio yetu sisi wengine hayatokani tu na familia zetu, yanatokana na wananchi wa Tanzania wazalendo wenye kutamani kuona vijana wa Kitanzania wanasimama. Benjamin William Mkapa, rais mstaafu na mwenyekiti wetu wa chama, ni mmoja wa watu ambaye nilikula au kuonja upendo wake. Kaka yangu anakumbuka ya kwamba wakati nataka kugombea umoja wa vijana mwaka 2012 nilienda nyumbani pale Masaki, kanialika baada ya kumuomba, nikakaa naye akanisikiliza, na baada ya kunisikiliza tukala ugali, na baada ya kula ugali akasema nimeelewa dhamira yako na mimi naomba nikushike mkono. Akanipa na pesa za kuanza katika mchakato wa kuingia kwenye mapambano ya kusaka uongozi, nafasi ya umoja wa vijana, nafasi ya makamu mwenyekiti. Ni kiongozi aliyekubali kusikiliza, aliyekubali kupokea maoni bila kujali umri wa mtu na nafasi yake. Na kwa kweli hata kuna siku nafikiri mnakumbuka nilikuwa kwenye tukio la TASAF, nikasema nikiwa mkuu wa mkoa kwamba mimi ni miongoni mwa watu tulioonja upendo, na sikusema kwa sababu alikuwa hayupo. Sababu tuna tabia pia kuwasifia watu wakitangulia mbele za Mungu za haki, lakini wakiwa wako hai huwa tu hatutambui. Na ile inakuwa kama ni tabia ya kutaka watu wakuone na wewe ulikuwa karibu na fulani. Lakini mimi nilitamka akiwa hai, na yeye mwenyewe alicheka akaniambia, kumbe unakumbuka? Kaambia siwezi kusahau upendo wako. Kwa nimeona siwezi kuja Mtwara bila kuacha kukanyaga sehemu ambapo amelala. Lakini tunamwambia kama huko aliko anasikia kwamba watoto wako tupo, na mbegu njema ulioipanda katika maisha yetu tutaendelea kuipalilia ili siku moja Watanzania waweze kuvuna matunda yaliyo bora zaidi. Apumzike kwa amani. Tunayakumbuka mema mengi aliyoyafanya, ikiwemo na yale aliyoamua kuandika kwenye kitabu chake yeye mwenyewe ya kazi nzuri alizoweza kufanya. Na kwa kweli wanamtwara na kanda yote hii na Watanzania hawawezi kuandika historia ya maisha yao bila kutokuandika historia ya Benjamin William Mkapa, rais wetu aliyeongoza katika uwazi na ukweli, na alikuwa yuko tayari kukosolewa na kujikosoa kwa ajili ya kuhakikisha taifa linasonga mbele.